Nyie kuanza kucheza kwenye uwanja wa Azam Complex Jumamosi, kesho yake Simba anacheza, ndilo eneo ambalo linatengeneza hofu kwa upande wa Simba kwamba wanaamini mnaweza mkaacha mazaga yenu, wao watawadhuru.
Eh. Mm. Mm. Na hao wanachoamini kwamba ndio nakwambia hivi, hao wanachoamini sisi Yanga sawa, tumekuwa tukipata matokeo mazuri sana kwenye uwanja wa Azam Complex. Mara mimi kuna kipindi nikawa nasema uwanja sawa wametengeneza Azam, lakini kama umetutengenezea sisi. Umeona, kwa sababu sisi, kwa sababu subiri basi, umeulizwa wewe,
Unaona sasa?
Ngoja.
umeulizwa wewe.
Huyu Jimmy anatuambia kwamba hajawahi kuwa na hofu kuhusu viwanja wala timu.
Umeulizwa wewe. Do.
Lakini Jimmy huyu huyu atuambie ni mara ngapi Yanga inapita mlango pori kuingia uwanja wa Taifa pale kucheza na Simba, na kama hawahofi vitu vya namna hiyo, nini kiwa kinawapitisha kule?
Do. Ah. Eh. Eh.
Kwa hiyo nyinyi mnahofia Azam Complex?
Ni ajibu yeye kwanza, kwa namjibia?
Kwa hiyo
Ni ajibu yeye.
pita na wewe sasa huko.
Swali lako.
Jibu swali nimeelekeza kwa Jimmy ambaye anasema yeye haamini vitu hivyo kabisa.
Pita. Mm. Siamini.
Sasa Yanga ikicheza kwa Mkapa kila siku wanapita mlango pori, hawapiti kwenye mlango halali na wanapigwa faini, wanarudia wanarudia.
Milango.
Nini huwa kinawapitisha kule?
Sasa wewe, basi naomba nimjibu.
Aya, mjadala.
Namjibu hilo. Uwanja ule wa kwa Mkapa una milango isiyopungua kama 6 hivi.
Kuruka ukuta kule kwenye bigiri.
Sasa uwezo karuka ukuta. Wewe mwenyewe huwezi kuruka ukuta.
Kuruka ukuta kule kwenye bigiri.
Turudi katika hoja ya mwisho kabisa kumalizia. Huyu anajaribu kusherehesha na kunipoteza kwenye reli, lakini narudi tena kwenye msingi kwamba hao wanachofia. Sisi Yanga tunapata matokeo pale. Na tumeonekana tukiwa bora sana tukiwa Azam Complex. Na tunaanza sisi. Umeelewa? Kucheza hiyo mechi. Hao hofu yao wanaamini kwamba labda wenzetu hao wakimaliza hii mechi ule uwanja utakuwa rafiki kwetu.
Mechi ya mwisho Azam na ya Simba ilikuwaje?
Umeelewa? Lakini Kasuga,
Mechi ya mwisho Azam Simba kucheza uwanja wa Azam,
Ngoja.
subiri kwanza. Subiri kwanza.
matokeo yalikuwaje?
Lakini Kasuga, namkumbusha huyu Mgalilaya, Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida zimecheza uwanja mmoja Tanga. Matokeo yalikuwaje? Amepata ngao. Je, ulikuwa je?
Ambayo inakuuma kweli kweli.
Sasa unaona sasa, usibadilishe mada.
Ambayo inakuuma. Sasa ngoja kwanza mimi nakuuliza swali.
Sina msemaji mimi.
Mara ya mwisho
Jamani.
Tulia sasa Mgalilaya.
Simba kucheza pale Azam
Jamani.
Tulia nikunyooshe,
kulitokea
Jamani, mimi ndo mwenyekiti, taratibu.
tulia nikunyooshe. Wewe umetumwa? Wewe umetumwa ndo mawazo yenu
Taratibu.
Nimetumwa.
haya. Tulia nikunyooshe.
Jamani, mimi ndo mwenyekiti, taratibu. Mtaning'olea mic hiyo.
Wamecheza pale Tanga. Ukuwasikia wakisema uwanja mbovu wala nini, na timu zote zilikuwepo pale. Leo hii wanakwenda kucheza tena, naamini uwanja wa Tanga na Azam hauna tofauti kwenye pitch. Sawa?
Una tofauti. Wa Azam
Tofauti ipo.
Hata kidogo.
mzuri.
Tofauti ipo.
Wa Azam mzuri.
Sasa kama basi wa Azam mzuri, si ndio?
Sana sana.
Kwenye vipimo ni vyote ni sawa.
Ni artificial turf ile.
Lakini kwenye pichi ni mzuri. Sasa kama kiwanja kizuri kwenye pichi na timu zingine zinacheza zinapata matokeo pale, we kwa nini uogope? Unachoogopa wewe ni kucheza dakika 90 au unachoogopa wewe kiko nje ya dakika 90?
Nje dakika 90.
Ndio useme hivyo.
Kwa okay.
Tumemaliza.
Mgalilaya, Elbow. Tuzungumze kwenye sense ya football
Mbona unaniruka wakati mimi nimeshambuliwa hapa Kasuga?
na mazingira ya kawaida. Sawa?
Mbona unaruka wakati mimi nimeshambuliwa hapa?
Na mazingira ya kawaida. Mgalilaya.